Unapokuwa unasoma ukimaliza level ya aina yoyote kwenye hizi diploma, whether ni CAF au ni UEFA, haupati kibali cha moja kwa moja kuanza kufundisha. Unahitaji kupata leseni ambayo inakuruhusu wewe kufanya kazi. Kwa hiyo kusoma kocha ni jambo moja, kufanya kazi ni jambo jingine. Ili uweze kufanya kazi unahitaji kuwa na valid license. Unaposema valid license ni leseni ambayo inakuruhusu wewe kufanya kazi ya coaching baada ya kuwa umetimiza vigezo. So issue ya Nabi ambayo tunaizungumzia ni kwamba Nabi ana UEFA Pro Diploma. UEFA Pro Diploma peke yake haikuruhusu kufanya kazi. Unapaswa kuwa na leseni kutokea kwenye Confederation ambayo imekupa, I mean, umefanya hiyo kozi na kupata hiyo UEFA Pro Diploma ili kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo ili CAF waweze kukuidhinisha kufanya kazi kwenye mashindano yao, vitu viwili lazima viwe viko submitted. Cha kwanza ni hicho cheti cha diploma, lakini cha pili ni leseni ambayo iko valid. Ikumbuke pia tunaposema leseni hizi lazima zinakuwa zina life span ya kwake. Inawezekana ikawa ni ya miaka 2 au miaka 3. Kwa muda wa leseni unapokuwa umeisha, maana yake unakosa sifa ya kuendelea kufanya kazi kwenye hiyo capacity mpaka utakapokuwa umerenew leseni. Kwa hiyo siku ya kwanza ambao hizi information zimetoka nje na watu kusema kwamba Mwalimu Nabi hawezi kukaa kwenye benchi ni kwa sababu CAF mpaka wakati huo walikuwa hawaja approve na inquiry ya kwao walikuwa wanataka valid license ili kuweza kumruhusu mwalimu aweze kukaa kwenye benchi la timu na kuendelea kufanya majukumu yake kwenye michezo ya Champions League. Kwenye maelezo yangu ya mwanzo nimesema kwamba leseni inakuwa na life span. Leseni sio ya milele. Sawa sawa na wewe ukienda ukata leseni ya biashara inawezekana ukawa unakata kila mwaka. Kwa hivyo kwetu sisi kama CAF leseni maximum time inakuwa ni miaka 3. Confederation nyingine taratibu zao ni tofauti, kila mwaka wanatoa leseni kwa sababu wanataka ili mwalimu aweze kumiliki leseni yake ni lazima wamehudhuria pengine symposium au clinic ya aina yoyote kumupgrade yeye na kumupdate kwenye mazingira mapya ambayo yatakuwa yametokea kwenye mpira wa majibu ni mepesi, maana yake yamefanyika mawasiliano na MA ya Belgium ambao ndiko ambako alisomea hiyo kozi, then license inakuwa iko issue, inakuwa uploaded kwa CAF, wanaiona na mwisho wa siku wanamapprove, kwa sababu it wasn't anything personal, ilikuwa ni procedure za kawaida, na kama vigezo vinakuwa vimetimia, maana yake hauna sababu tena ya kuto kumapprove mtu ambaye anakuwa amekamilisha vigezo.
Na hiyo leseni ilikuja saa ngapi sasa mpaka Nabi akaweza kukaa kwenye benchi?
Siwezi kusema kwamba ilikuwa ni saa ngapi, alikuwa yuko approved, unless kama naweza nikapata muda wa kumuuliza mtu wa club ya licensing ambaye anaona hizo updates muda wote, lakini ni kabla ya kick off mwalimu alikuwa yuko approved, na ndio maana mwalimu alionekana kwenye benchi.